Mtazamaji, kama nilivyokuambia tupo nje ya uwanja wa Taifa na leo ikiwa ni Agosti 6, 2023, siku ya Jumamosi tulivu kabisa. Leo ni siku kubwa kabisa kwa wananchi, na hapa tupo na baadhi ya mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga. Kaka, mambo vipi?
Safi kabisa.
Uko fresh?
Niko poa.
Jina nani?
Jina naitwa Leo Ben Moshi Kilipembe.
Unatoka wapi leo nani?
Natoka Morogoro.
Morogoro. Leo umekuja kuangalia wananchi.
Na nimekuja kuangalia wananchi ndio.
Kubwa zaidi ambacho kimekuvutia leo kuweza kutoka Morogoro mpaka kufika hapa Dar es Salaam katika uwanja wa Mkapa kuweza kuwaona wananchi ni kipi?
Ni kwa sababu naipenda Yanga.
Licha kuipenda kingine?
Licha ya kuipenda nyingine, kikosi tu kilivyo. Usajili wenyewe aliyotumia rais wetu.
Engineer Hersi Said.
Engineer. Nikikipanga kikosi tu hata wewe unaweza ukapata shamra shamra ya kuingia uwanjani.
Kikosi chako hebu tupangie kidogo tukione.
Kikosi changu cha kwanza naweza nikakuweka namba moja namweka Diarra, namba mbili Mdaka Mishale yule, namba mbili na kuwekea yule nani Shabani Juma, namba tatu na kuwekea yule kuna mtu anaitwa Rose Jose Lomaisa, namba
Kaka Mishale. Joyce Lomalisa. Anaitwa nani?
Lomaisa, namba nne na kuwekea yani Kibangala,
MVP wa msimu uliopita.
namba tano na kuwekea Mwamnyeto, namba sita na kuwekea nani yule anaitwa Dr.
Aucho.
Aucho, namba nane na kuwekea kuna mtu anaitwa Bigirimana, halafu namba saba na kuwekea Aziz Ki, namba 10 na kuwekea yule Fei Toto aliyeharibu kule nani Mwanza kule, aliye mnyama alipiga goli kama na hapa na Dar es Salaam.
Mwanza. Namba 9, namba 11.
Namba 9 ni yule
Fiston Kalala Mayele.
mzee wa kugonga hivyo.
Wa kugonga yule.
Namba 11 sijui umemuelewa? Umemuelewa?
Yule Morrison BMW.
Morrison yule
Kubwa zaidi ukiacha wachezaji ambao msimu huu wamesajiliwa wachezaji watano wa kimataifa na Yanga. Mchezaji gani, usajili gani ambao wewe kwenu umekuvutia kabisa?
Ni ule wa Aziz Ki.
Kipi kikubwa kilichokuvutia kwa Aziz Ki?
Kilichonivutia ni zile control zake na mashuti yake anavyopiga na alivyomuua yule mnyama.
Na alivyompiga jamaa.
Najua unakumbuka kule.
Tunakumbuka msimu umemalizika, mliweza kuchukua makombe matatu ikiwemo Ngao ya Jamii, kombe la ligi la NBC pamoja na kombe la FA. Msimu unaokuja mnahisi kwa usajili wenu mliofanya na kikosi mlicho nacho mnaweza mkatetea makombe hayo na kufanya vizuri kimataifa?
Mwaka huu lazima tutetee makombe yote. Makombe yote ya ligi hapa na nani kimataifa.
Lakini mtani wenu pia naye kasajili, mna kipi kinachokupa moyo kuweza kusema mtatetea?
Hatutishi yule, hatutishi yule, hatutishi.
Lakini pia kuna mtani wenu Simba, pia kuna Azam FC. Kwa nini hawatishi?
Hatutishi kwa sababu kikosi Okra hana kitu yule.
Wana Augustine Okra
Okra atapita wapi kwa mfano? Nikikuweka kikosi nilichokuwekea kile atapitaje Okra?
anapiga chenga mpaka kivuli wanasema.
Ha? Atapitaje Okra kwa kikosi nilichokupangia kile atapitaje Okra? Hamna nafasi.
Kwa hiyo kwa kikosi kile pia tutarajie msimu huu unaoanza kimataifa Yanga inafika mbali zaidi.
Yaani sana kimataifa tunafika mbali, tunaweza tukatetea nani kombe la Afrika.
Mnatetea kabisa.
Ndio linaletwa hapa, asante.
Asante sana. Mambo vipi kaka?
Shwari bana, mambo safi kabisa.
Leo ni siku wananchi, siku yenu kabisa.
Leo naam
Kikubwa kipi kilichokuvutia wewe kuweza kuja hapa?
yaani mimi kilichonivutia hapa ni kuja kuisupport chama langu na kutangaza kikosi changu.
Usajili umefanyika.
Naam.
Usajili upi wewe kwako umekuvutia?
Usajili ulionivutia mimi ni Aziz Ki, fundi yule wa undambu ndambu mwingi. Leo ndo tumekuja kumshuhudia anapambana na hawa wageni wetu hawa. Ili kuonyesha makali makucha kwa yule jamaa.
Vipers ni mabingwa wa Uganda msimu uliomalizika na nyinyi mabingwa wa Tanzania.
Naam.
Mchezo unapigwa hapo mkicheza mechi ya kirafiki na Vipers. Unazungumziaje mchezo huo? Unaonaje? Tawaweza?
Huu mchezo ni mzuri na siwezi kuzungumza kwamba wale labda jamaa tutawapiga. Tusubiri dakika 90 uwanjani tuone usajili uko vipi na wenyewe wamejipanga vipi rafiki yangu.
Sesa Manzoki kasema atawapiga Da Young Africans. Unamzungumziaje?
Hawezi kutupiga, hawezi kutupiga, hawezi kutupiga kwa 100%.
Kipi kinachokufanya wewe, kinachokupa moyo kuweza kusema hawezi kuwapiga?
Kinachonifanya simuogopi.
Umuogopi? MVP wa Uganda, mchezaji bora wa Uganda, mfungaji bora wa Uganda.
Simuogopi.
Ligi Uganda ligi ndogo sana.
Simuogopi. Kwanza ile ligi ni ndogo sana, changa tofauti na ya hapa. Hata kama tukiangalia performance yetu na yao, ya kwetu iko juu.
Ligi changa, lakini wachezaji wake, timu yao ya taifa inapocheza na Tanzania tunakuwa tunatoka jasho. Kwa nini unasema ligi changa wakati wachezaji wana uwezo?
Kusema hivyo kwa sababu Nikiangalia kwa haraka haraka kikosi changu pale mbele niko vizuri kwanza.
Nani anakupa matumaini kusema kikosi kiko vizuri? Nani huyo?
Ananipa kiburi cha kusema hivyo ni huyu mzee wa kupiga hivi, kuwapiga. Alafu kule kushoto kule kuna yule jamaa wa kucheza cheza yule, sijui unamuelewa yule. Alafu nikiangalia huku tena kuna Aziz Ki, mzee wa kuweka.
Umemtaja Mayele, Fiston Kalala Mayele.
Naam.
Ilisemekana kwa msimu huu atakuwepo.
Naam.
Kwako taarifa zile zilivyokuwa zinatoka, alikuwa anaelekea Kaizer, kwa tetesi zilikuwa zinasemekana. Ulikuwa unajisikiaje?
Yaani kwanza Mayele kwa sasa hivi hatuwezi kumwachia. Analipwa hela zote na ile timu ni kubwa. Kwa hiyo sio leo kuondoka Mayele Yanga. Sio leo. Sio leo.
Asante sana.
Haya.
Jina nani?
Pia ndugu yangu. Sawa, kwa majina naitwa Leonard Mpera kutoka Morogoro Ifakara Mbingu Tanzania.
Ifakara mpaka Dar es Salaam, uwanja wa Taifa, Benjamin Mkapa. Kikubwa ni kipi kilichokuvutia leo kuweza kuja hapa? Umepoteza muda, umepoteza gharama.
Kilichonivutia nimepoteza gharama kwa sababu nimekuja kuiangalia timu yangu ya Yanga ambayo naipenda toka nimezaliwa nikakuwa naijua Yanga tu. Kwa hiyo kwa siku ya leo tarehe 6 hii Agosti nimekuja kukiangalia kikosi changu cha Yanga kilivyosajili na uwezo uwanjani. Kwa kuwa leo tunacheza mechi ya kirafiki, tunapima uwezo wa wale wachezaji ili tujue nani yuko bora zaidi na nani yuko bora zaidi ili kocha apate marekebisho madogo.
Usajili uliofanyika kwako umekuvutia? Au ulikuwa unatamani mchezaji gani yasisajiliwe Yanga?
Sana sana. Yeyote aliyesajiliwa kwangu ni mchezaji muhimu sana, atasaidia timu, nitafika mbali kimataifa, lazima nitoboe nusu.
Tunakumbuka Bernard Morrison aliwahi kuja Yanga, alicheza Yanga akaelekea kwa Tanzania Simba, sasa hivi amerudi tena Yanga. Kipi unachomwambia?
Yule kaona alikokuwa ni sio kwake, ameona arudi nyumbani kwake ambako alianzia maisha. Kwa hiyo najua hapa atatulia, atacheza mpira mkubwa, atatusaidia kimataifa, hata ligi makombe tutabakiza tena nyumbani. Kwa hiyo kikubwa tuzidi kuwasupport wachezaji wetu.
Lakini tunakumbuka alivyoondoka Yanga, mashabiki wa Yanga wengi sana mlimzomea na kumtukana. Vipi sasa hivi?
Hayo ni mambo ya mpira, soka liko hivyo, anaweza akatoka kaenda upande wa pili hamyajui, ila sasa kwa kuwa amerudi na yule anakuwa mzuri uwanjani.
Na mlisema pia hajui.
Kwa hiyo mengine tutamjenga kisaikolojia kule ili awe na ile tabia nzuri. Mimi najua Morrison atatulia, atarudi kwenye kiwango chake.
Kumbe uwanjani anakuwa mzuri, lakini mlikuwa mnasema uwanjani sio mzuri, hawezi mpira.
Ni mzuri, ni mzuri, waliokuwa wanasema ni wanafiki. Mimi najua Morrison ni mchezaji mzuri wa kimataifa. Ametoka kwao kaenda Kongo, kapita kaenda Saudi, kaja Bongo. Najua ligi yetu inazidi kukua.
Engineer Hersi ndio rais sasa hivi wa Yanga. Ameondoka Msola mwenyekiti, sasa hivi Engineer Hersi ndio rais. Unamwambia nini?
Injia anamwambia kwamba kila alichokiongea kwamba Yanga hataki aone kwamba omba omba. Kwa naomba hilo Mheshimiwa Rais wetu wa klabu ya Yanga azidi kuisupport na kuwashauri viongozi wenzake ili waweze kufika mbali aliko kusema kwamba hatuwezi kuwa omba omba kama ilivyokuwa zamani.
Mna bilioni 12 mezani miaka mitatu.
Lazima tutoboe tu kimataifa.
Asante sana.
Nashukuru sana. Alafu kingine hiki kikosi kilichotajwa leo nakiamini sana.
Kimayele
Naiamini sana safu iliyotajwa ile namba 1 Diarra, 2 Jijuma, Mwandisa, 4 Mwamnyeto, Bangala, Aucho, Morrison pembeni, mimi namba 11 Aziz Ki, 10 pala sema Feitoto, 9 Mayele, ikiwezekana Kambole naye kama Mayele akisloba anaingia Kambole.
Kwa nini Kambole mnamweka sana benchi? Anaanza Mayele tu, kwa nini Kambole?
Kumweka benchi sio issue, issue ni kwamba kikosi kilichokuwepo kwanza ni kizuri. Kwa hiyo tutakuwa tunaangalia maboresho ya baadaye, na endapo mmoja kati ya Mayele na Kambole atakayekuwa nzuri zaidi, tutaaminiwa na kocha.
Wewe sasa binafsi unatamani kama Mayele akiwa vizuri, Kambole akiwa vizuri, nani aanze?
Mimi bado nampa Mayele kwa sababu Mayele tulikuwa naye tunajua uwezo wake.
Asante sana.
Nashukuru sana. Tuko pamoja. Haya.